Hangaikia huyo mtu, mimi nimekwisha kumwacha, sauti yangu haiko kwake. Je, ni wangapi ambao wanafahamu kabisa wao wanapaswa kuwa pale juu na wako chini? Walikuwa wanapaswa kuweza kufanya mambo makubwa na hakuna chochote kinachotokea. Unaenda kazini, unatamani ufanye chochote, hakuna kinachotokea. Mwisho wa biashara inakufa. Hata ukipewa mtaji ili uweze kufanya, hata kama ulimshukuru Mungu, yamkini sauti ya Mungu iliwahi kuondoka kwa sababu ya kuweza kuiacha njia. Unaweza kuiacha njia, unaweza kuiacha njia. Hata mtumishi anaweza kuiacha njia akabaki ni makelele. Na ndio maana hata mimi naogopa, ninaogopa. Usifikiri ni kitu kirahisi. Nihubiri hapa, injili yote ikanigeukia mimi hapa, nikaja kuuliza sasa nini nimefanya pale, mbona ile injili mimi inanihukumu mimi? Bwana alikuwa anasema Bwana anaweza, kumbe nishaachwa. Nimebaki na kusema Bwana anaweza, Bwana anaweza. Unashangaa tayari kumbe kile cha kimungu hakipo. Aturudishie vitu vidogo vidogo. Ikiwa Mungu anaweza kusema na nyoka ya kwamba ulikuwa mwema na sasa wewe umelaaniwa, basi hata sisi kwa tabia tulizo nazo, kwa kiburi tulicho nacho, kwa dharau ambazo tulizo nazo, tumekufa hata kwa watumishi wetu. Maana sisi ni kwa umaarufu wetu tunajiamini. Ndio hivyo wakina Mika tunatembea tunajiamini huku. Kwa jina la Yesu hata mimi ni mtumishi mkubwa. Siwezi kumheshimu hata nabii kwa sababu hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kumwombea mtu akapata uponyaji. Tumeshaachwa ili Mungu aweze kusema na wewe kupitia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza katika kitu kinachoua leo, nataka nikwambie, hasa watumishi wa Mungu wanaweza kuachwa na Mungu bila wao kujua wameachwa. Anatembea na makaratasi, anatembea na CV alizo nazo, akijiamini kwamba amesomea diploma, amesoma vyuo. Kuna mmoja aliwahi hesabu, alishaisomea vyuo 12 anavyo vyote. Yeye hajui hata tena sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu hakuwahi kumpokea mtu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, ile sauti ya kuinuka ndani ya mtu inastahili ilale iweze kumsikia Mungu takatifu ndani yako, na uweze kujua ya kwamba kuna mtu amewekwa mbele yangu ya kunipeleka pale mahali. Na ndio maana Mungu alikuwa anasema kwa Sauli, alikuwa anampitia Samuel. Hakusiona mbingu zinashuka. Samuel mpaka huyu mafuta atakuwa ni mfalme wa Israeli. Isaya huyo huyo ndio huyo Isaya alibeba neno akalipeleka kwa Hezekia ya kwamba wewe utakufa. Lakini sasa sisi tuna kiburi cha kutokuuliza kwa watumishi, kwa kuwa tuna uwezo wa kusimama na kujiamini na kuombea watu wakapona, hatuulizi tena. Alafu akapita zake hivi Isaya na nani Hezekia akageukia ukutani akamwomba Mungu, akamkumbusha alichowahi kufanya kwenye ufalme wake. Bwana asifiwe. Wakati anaendelea kuomba pale, Mungu hakumshukia Hezekia, hakushuka kwa Hezekia, hakushuka. Mungu akashuka tena kwa Isaya akamwambia, nenda akamwambie maombi yake yamesikiwa, nimemwongezea miaka 15 ya kula mema. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninamuomba Roho Mtakatifu atusaidie, atupe neema ya kuweza kusikilizwa wakati tunapita kwenye wakati mgumu, wakati tunapita kwenye maisha magumu, kwenye biashara tumekufa. Unachukua pesa ili ufanye biashara tena na sadaka umeitolea, unafika hapo ukishamaliza kutoa ile sadaka unamshukuru Mungu, unaenda nyumbani, ile biashara inakufa yote, unaitukana madhabahu kwa sababu hujui wewe ni nani kwa Mungu. Unafanya biashara, unazalisha, unarudisha. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokufa Bwana atakifufua. Maisha yaliyokufa Yesu atayafufua. Atafufua hiyo mikono ambayo isiyowahi kushika chochote, na maneno ambayo waliotamka kwenye familia. Kuna familia zenye uharibifu, wakikutamkia neno lolote huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama kuna tamko lolote ambalo umeuawa na mzazi, Mungu atalifuta leo na milango yako itakuwa wazi. Imeisha, imeisha. Maana ile neema na ufalme wa giza ulioko ndani yake ndio umesema, alafu umekutana na wewe una uharibifu.
Yesu Kristo atusaidie. Lazima tusimame mahali tuanze kumwona Yesu akitubadilishia historia ya maisha yetu.